Kwa jina naitwa Rulea Sanga, nikukaribisha sana sana katika TV ya Ebenezer TV inayopatikana hapa Mlima wa Moto, Mikocheni B. Leo hii tuna mgeni ambaye ametutembelea katika kipindi chetu cha Mapito. Kuna mambo anataka aongee na sisi, kuna vitu anataka ashare na sisi kuhusiana na historia ya maisha yake. Kuna vitu ambavyo naamini ukisikia vitakuinua wewe kiimani na pia vitakufundisha. Alafu kubwa zaidi ni kwamba utajua ukuu wa Mungu kupitia kile ambacho atakachozungumza. Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo anaenda kutupa siku ya leo. Kwa hiyo endelea kuiangalia Ebenezer TV na katika kipindi chetu hiki. Hebu nimkaribishe mgeni wetu. Karibu sana katika studio za Ebenezer TV.
Asante sana ndugu mtazamaji, ndugu mtangazaji wa Ebenezer TV. Kwa majina mimi naitwa Frank Kamanyonga Lukala. Mimi baba ni Makonde, mama ni Muhaya. Lakini nilizaliwa kule Dodoma Makutupola na nikakulia Sumbawanga, mkoa wa Rukwa, kinaitwa Milundikwa, na hapo ndipo nilipata elimu ya msingi mpaka elimu ya sekondari.
Okay. Okay.
Sikuweza kuendelea sekondari hadi form 4 kutokana na hapa katikati kuwa na rapsha nyingi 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 nyingi. Kwa mama akanichukua akanipeleka shule ya ufundi, nikasoma ufundi wa electrical.
Hebu turudi kwenye rapsha nyingi nyingi nyingi. Nini kilitokea pale?
Wakati tuko kule Sumbawanga nimefaulu kwenda form 1 kutoka darasa 7 kwenda form 1.
Okay.
Shule ilikuwa mbali, kuna sehemu inaitwa Chala. Kwa hiyo pale nikawa vijiji vitatu kutoka mahali tulipokuwa tunakaa na kwenda kule Chala. Kwa kule mimi nikawa niko huru sana, nikakutana na vijana ambao wako kule Chala ambao wao walikuwa wanashughulika na masuala ya miziki miziki.
Cha.
Unaona vizuri?
Hiyo ni miziki ya secular, sio gospel.
Yeah, sio gospel, ni miziki tu wote.
Au utamaduni.
Utamaduni, ngoma, sarakasi, vitu kama hivyo ndio nilipokutana nao kule Chala.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikapenda zaidi kujumuika na wale kuliko kwenda shule.
Kwenye hiyo kitengo cha yeah.
Nilipofika form 2 shule ikanishinda.
Mziki ukawa umenoga.
Umenoga sana, imenoga kwenye damu. Imenoga, nikaona sasa mimi nikaona sasa hii shule naona itanichanganya.
Ukaona shule sasa haina mpango. Sawa sawa.
Mamangu alijua kwa sababu matokeo yalipotoka ya pili form 1, form 2 kuna mtihani pale ili kwenda form 3 yalikuja mabaya sana. Nichezea fimbo. Unajua fimbo?
Mzazi huyo.
Mama chezea fimbo sana.
Chalazo wanasema.
Aliponichapa nikaona sasa mimi inabidi niamue tu moja kwa sababu ni kitu ambacho nikikua kwenye damu yangu.
Na hapo anapokuadhibu ni kwamba umefeli mtihani.
Nimefia niadhibu kwa sababu nimefeli mtihani.
Umefeli mtihani. Na kiangalia historia yako huko nyuma kidogo ulikuwa unapiga piga darasani unakuwa mtu mzuri.
Lakini mimi najua mimi darasa la kwanza nilikuwa niko na kuanzia darasa la pili naanza kupata ufahamu. Nilikuwa kapata nafasi ya pili ya tatu. Kwa sababu hata akili yangu ukiniangalia hata sura yangu hii akili ipo unajua.
Sasa ni basi tu mambo yaliingia tu yakakuharibia na nini.
Akili ipo yani ni basi tu unaona vizuri. Alafu pia kwa sababu mtu baada ya sasa hivi ndio unakuja kujua kwa sababu mtu akiwa na Mungu afu akiwa na vitu vingi sana kuna kitu fulani yani kama shetani anajua kama huyo anatokea wapi lazima
Akiharibu.
Kwa hiyo pale sasa mimi nikaa nimefeli hiyo shule. Kwa hiyo kuanzia la kwanza hadi la saba la ngapi hapo nilikuwa nafasi ya pili ya kwanza.
I say.
Nafasi ya pili ya kwanza. Masomo yote nilikuwa naweza. Yani masomo yani nilikuwa najitahidi yani nafanya yani.
Sasa
So kwa hiyo nikajikuta sasa sekondari baada ya mimi sasa kupenda hii muziki, sarakasi, ngoma nini, ikabidi
muziki. Na nani alikushauri pale ukaingia kwenye muziki? Au ni wewe mwenyewe uliona watu wanaimba ukasema ngoja niingie, au kuna jamaa rafiki akasema bwana hebu ingia katika huu muziki ambao umekuharibia sasa hivi elimu yako?
hujaniharibia. Wewe nimefika hapa sababu ya muziki.
Kwa sababu
Yaani hapa kwenye TV sasa hivi.
no, kuna ile elimu ya nani? Kuna elimu ile ya shule kwamba nitaenda form 1, form 2, form 3, kwa sababu umeniambia ulikuwa mzuri sana darasani.
Ya. Darasani.
Ukaharibika kwa ajili ya kuingia kwenye nini? Kwenye muziki.
Kwenye muziki.
Kwa kuanzia pale ukaanza kufeli masomo.
Nikaanza kufeli masomo yale.
Haukuwa mzuri kama mwanzo.
Kama mwanzo.
Sasa nilitaka nijue ni nani alikushauri pale kuingia kwenye ule muziki. Kwa sababu
Ni moyo wangu, moyo.
ulipenda.
Ni vibaya mno. Kwa ndio maana hata sasa hivi hapa nimekuja hapa kwa sababu ya muziki. Unaona vizuri? Kwa hiyo sio kwa sababu ya elimu ya darasa.
Kile ulichokipenda ndio
Ndio kimeleta hapa kwenye kamera hii. Huyu mtazamaji ananiangalia, wewe umekaa hapo. Unaona vizuri? Kwa hiyo mimi naona
Na mimi nimekuona sehemu. Tena nimekuona katika ulimwengu wa muziki.
mwingine kabisa. Kwa hiyo mimi naona sijafeli kwa sababu, ila mama yeye anaona nimefeli kwa sababu alitaka nisome kutokana na elimu ndio kwa nayo.
Ulimwengu wa muziki. Yeah. Au uwe daktari, rubani, sijui nini, mwalimu labda ufundisha.
Niwe daktari, niwe nini, umeona vizuri? Ehe, umeona vizuri hapo. Kwa hiyo yeye akaona niwe hivyo. Lakini mimi kwa sababu nikaona hapana. Hata kama nisoma udaktari, lakini kuna kitu ninachopenda nifanye. Hata kama sijapewa kitu, lakini nikifanya hiki, hata kama sijala, lakini hapo ndo nakuwa mimi na amani, nina furaha. Umeona vizuri?
Nimekuelewa.
Najisikia nina afya njema. Nikapenda kukifanya hicho kitu ambacho ilikuwa ni kama sanaa, kama ngoma, sarakasi, vitu fulani vya asili asili.
Okay.
Umeona vizuri? Ndio nilikuwa napenda
Kwa hiyo ukaingia kwenye kitengo kile cha muziki sasa.
kwenye kitengo sasa hapo.
Hebu tupe maisha ya muziki pale. Hizo ngoma ambazo ulikuwa unacheza.
Aha. Unajua kule maisha kule Sumbawanga kulikuwa na ngoma nyingi za Sumbawanga.
Maisha yake yalikuwaje? Sawa sawa.
Kwanza wanaekaga chungu, unajua chungu, hata Wafipa watakuwa wanatazama hii nani?
Wafipa nadhani mnapata hiyo kitu.
Watakuwa wanatazama. Wanaekaga chungu fulani hivi, chungu. Kile chungu juu wanaweka kigoda cha miguu mitatu.
Okay.
Vinaweza kuwa viungo hata vinne vitano. Alafu na kangoma kamoja kanapigwa, umeona vizuri? Na filimbi na nini. Alafu kuna watu wanasugua kile chungu, kile kiti
Cha miguu mitatu
cha miguu mitatu kile, kinasugua kwenye kile chungu. Sasa namna wanavyosugua pale ndio inatokea ngoma sasa hapo ya watu wa Sumbawanga.
Okay.
Umeona vizuri?
Wanakuelewa? Yaani unachoongea wanakuelewa vizuri sana.
Sasa hiyo ndio mimi ilinikamata sana. Ilinikamata sababu inakuwaje wana hiki si chungu hiki kinatoa muziki fulani ambao yani umeona vizuri?
Inakuwaje? Afu kinatoa muziki mzuri. Nakuelewa sana.
Na katika lugha ambazo nafahamu za kilugha ya Tanzania ni Kifipa.
Nakuelewa sana. Kifipa.
Kifipa ndio mimi nachojua.
Kifipa ndio watu wa Sumbawanga sasa. Okay.
Hicho ndio mimi nakijua. Kwa hiyo kutokana na ile ndivyo kwa naipenda, ilikuwa inapiga kichwani kwangu, yani nikitembea inapiga. Sio tena sijui 7 mara 7, hiyo ilikataa, yani iligomaga hapo. Japo nilikuwa naijua lakini iligoma hapo.
Sawa sawa.
Na kingine ambacho nilikuwa nafikiria, nilikuwa wakati niko mdogo nilikuwa nawazaga sana mbali kule kule nakoenda. Kwa sababu kuna dada yangu ambaye anatulea sisi.
Sawa sawa.
Mamangu alimsomesha bomba, fundi bomba.
Dada huyo.
Dadangu yani ni mlezi wa nyumbani alikuwa anatulea sisi. Anaitwa Joynes Zakayo, yuko hapa Dar es Salaam sasa hivi.
Okay.
Ameolewa na familia yake ambaye alilelewa nyumbani kwetu sisi na mama yetu. Mamangu alimpeleka kusomea bomba.
Sawa sawa.
Lakini aliporudi kusoma bomba, hakufanya kazi za bomba.
Aha.
Hapo ndio uliponichanganya maisha.
Kama umepoteza muda vile.
Yaani akasoma miaka mingi, unaona vizuri?
Alafu inawatokea watu wengi sana. Watu wengi katika ukiangalia maisha sasa hivi, ukiangalia asilimia kubwa ya watu kile ambacho wameenda darasani sio wanacho apply kwenye maisha.
Kwenye maisha. Kwa nini? Kwa sababu akutazama mbele anataka nini, ila pengine ikafosiwa kutokana na nguvu ambayo inamsukuma asome, na yeye kwa sababu anaona ni sawa tu, anaenda anasoma.
Umeona? Sasa anasoma
Anaenda anasoma. Unaona vizuri?
Akimaliza mbele kunakuwa giza.
Lakini mimi nipendaga kufuata passion.
Kile ambacho unachopenda.
Kile ambacho nakipenda. Hata ingekuwa kukamata panzi kuwapiganisha. Nafikiri hata hapo kwa TV ningekuja kwa ajili ya hiyo tu. Unaona vizuri?
Sasa ndio unachokipenda.
Kwa sababu ndio ninachokipenda. Kwa hiyo mimi hata katika maisha yangu waga napenda kufanya kitu ninachokipenda. Sipendi kufanya kitu ambacho nashawishiwa na mtu au nafundishwa na mtu nifanye
Kwa sababu hata hivyo utakuwa unafanya
bila passion.
bila passion, alafu vile vile hutakuwa unatumia, yani tuseme nini? Akinakuwa kwako hakina mvuto. Yani hata creativity inakuwa hamna kwa sababu unakuwa hauna ule ukipenda kile kitu ni, kama unavyosema passion.
Hata ukirudi kwenye maandiko sasa hivi ambayo ninayajua sasa hivi, ndio nakuja naona Mungu mwenyewe sasa hivi, ikiwa utasikia sauti yangu kwa bidii na kuifanya na kuitunza, ndipo nitakapofanya nini? Kwa hiyo inabidi kitoke ndani.
Sawa sawa.
Usishawishiwe na mtu kakuongea maneno mengi, unaona vizuri, yakakumotivate, unasema ndio na ukaanza kufanya. Mwisho wa siku zile nguvu zako zitaisha, utajikuta utafika kule unakotakiwa ufike.
Turudi tuendelee pale kwenye hayo maisha ya muziki. Kwa hiyo ukaingia kwenye muziki, ukapenda kile chungu cha watu wa Sumbawanga, kile kuchezesha nini na nini na nini.
Chungwe cha Sumbawanga, unajua kiki sasa kiki changanya sauti hii na ile na ile. We bonge la sebene. Sasa nilikuwa mdogo, afu nilikuwa napenda kuangalia wanavyocheza wale. Wanavyocheza wale, mwa vile wafunga mina nini miguuni, nikawa napenda.
Lakini sasa nikienda nyumbani mama ananiambia hapana, rudi shule.
Hii sio. Sababu naye ni mtu mzima, anajua kwamba hii kitu labda yeye alivyokuwa anajua labda maisha yake kwamba ukiingia huko ndo unapotea.
Una
Akiangalia labda maisha ya wale ambao wanachezesha hivyo viungo, anaona maisha ni ya ovyo.
Ni ya ovyo.
Sawa, wanafanya afu maisha ya ovyo. Kwa hiyo akajua na wewe ukiingia kule future yako unaiharibia pale.
Future yangu naharibu.
Lakini asijue kwamba ni kitu kila mtu na talent yake alionayo na jinsi gani anaitumia talent kwa ajili ya kujipatia kipato au kuwa famous. Haya, changamoto gani ambazo ulizokuwa unazipata kipindi hicho cha kwenye muziki? Hapa hapa nataka tucheze hapo na uko Sumbawanga.
Huko Sumbawanga. Sasa mama anakulisha ugali na ashakununua uniform, anakuambia uende shule. Shule ufiki, shuleni kule ufiki, alafu inabidi urudi nyumbani utoe ripoti kwamba nimeenda shule. Na shule kuna attendance, haujafika shule. Unaona vizuri? Unaona vizuri? Alafu wewe hujaenda shule, umefuata kile kitu ulichokipenda. Sio vizuri? Kwa kunakuwa na kitu ambacho upinzani mkubwa sana.
Mama unamwambia nimeenda shule.
Mama mwambie umeenda shule.
Mwali kule hujaattend.
Hasa inabidi sasa ucheze kwa akili. Naweza nikacheza vipindi vitatu vitatu, na hizo ngoma zilikuwa zinachezwa pengine asubuhi, pengine mchana, jioni. Kwa hiyo mimi naweza nikacheza vipindi vitatu darasani. Kama ni cha Kiingereza, okay, wataniona vipindi vitatu vya asubuhi, vitatu vingine hawataniona. Nitakuwa nimekula huko.
Hiyo ni moja ya changamoto ambazo ulikuwa unazipata hizo.
Kwa hiyo sasa nikajikuta hizi asili ngoma sarakasi nikajikuta ndio zinanibeba mimi kunipeleka zaidi kwa sababu nilikuwa napenda. Hivi sasa unaona hapa nimenenepa.
Hivi ninavyokuona hivi umenenepa.
Yaani hapa ni kibonge.
Mtazamaji, hapa jamaa anaitwa Kibonge. Sasa angalia enzi hizo, kipindi hicho alikuwa vipi? Kama hapa anasema amenenepa, mimi najua ni mwili wako ni mwembamba, lakini hapo unasema umenenepa.
Sasa hapa mimi nimenenepa na hapa najiona nina afya nzuri sana. Sasa hivi kutokana na umri ndio nao najiona nina afya nzuri kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kukaa hapa kwenye meza, nikainua miguu yangu hii ikapitisha huku nyuma, ikaja ikagonga vijiko hapa.
Sawa sawa. Sawa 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 sawa. Serious?
Nikagonga chakula. Yeah.
Hicho ni kipaji kingine hicho.
Nikala hapa. Hata saizi nikisema nianze mazoezi yale, naweza sema unakuta maisha rafiki yangu. Yana bado hii inakuwaje, unaona vizuri?
Kwamba umri pale.
Lakini nasema hapana.
Lakini kuna jamaa mmoja alikuwa anaimba nyimbo za secular, anaitwa Mr Nice.
Mr. Nice.
Alikuwa na kijana wake mmoja amecheza kwenye video yake, anapindisha miguu na nini na nini kama unavyozungumzia.
Video yake. Miguu.
Lakini uangalie kile kipaji alichonacho sasa hivi, nasikia anakaa China na ana maisha mazuri tu kwa talent, kwa hicho anachofanya China ni hivyo hivyo.
Unajua swala sio kwenda China. Yaani swala ni anafanya kitu anachokipenda, unaona vizuri?
Kitu unachokipenda yeye anakipenda.
Swala sio kwenda China. Kwa sababu unaweza kukaa hata hapa Tanzania unaishi maisha mazuri. Lakini swala sio kwenda China. Swala tu unafanya kitu unacho feel.
Unachokipenda. Kwa wewe kile ulikuwa nacho lakini ulikuwa hukipendi. Yaani unaona hakikupi comfortable.
Yaani Sasa nafanya vile. Nikajikuta sasa kuna vitu fulani sasa wakawa wananitisha, nasema wewe ukiwa mkubwa
Huwezi kuzaa.
huwezi kuzaa, utapata nani, unaona vizuri?
Nimesikia vitu kama hivyo kwa watu wengine.
Kwa sasa wakawa wananitisha, nikaona hii ngoja nipunguze. Sasa kama ni hivyo, ngoja nipunguze hii. Mimi nifanye haya mazoezi mengine tu atakao kuwa anaweza kufanyika.
Okay. Sasa tutoke pale. Baada ya pale ulienda wapi?
Baada ya pale sasa mama yangu alikuwa askari, alikuwa askari huko Milundikwa.
Kwenye muziki sasa, yeye alikuwa askari.
Ile kambi ikavunjwa.
Sawa sawa.
Mungu alikuwa na sababu kunitengenezea njia. Unaona vizuri?
Naona kambi kavunjwa.
Kambi ikavunjwa, niko Sumbawanga, naweza kujitambua. Kambi ikavunjwa, mama akabidi ahamishiwe Itende Mbeya. Itende JKT Mbeya pale.
Napafahamu mimi mwenyewe ni mtu wa Mbeya kule. Itende Mbeya. Sawa sawa.
Mamangu kuhamishiwa Mbeya, wengine walikuwa wanaenda kukaa vikosini, wengine walikuwa wanapangisha nyumba wanakaa wapi? Huku uraiani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa mimi nikajikuta baada kutoka kule wapi? Huku Sumbawanga, huko ni polini giza, nimekuja Itende Mbeya kuna mwanga, afu amechangamka.
Yeah.
Unaona vizuri?
Akili ikachange nayo.
Hapo ishavurugika kabisa, ni kwamba hivi sasa huku ndio mjini kwenye mwanga.
Niko mjini sasa.
Unaona vizuri? So hapa sasa ndio nikaanza sasa mimi kuona kwa pengine katika hiki ninachokifanya naweza nikafanya. Walikujaga wale wa Coca-Cola wanatangaza Coca-Cola, Coca-Cola wa t-shirt na nini.
Sawa sawa sawa.
Mama amenipeleka shule. Mimi nimeenda shule. Gari la Coca-Cola linapita, mimi sikuenda shule. Nikalifuata gari la Coca. Nikaenda sehemu likapaki. Lilipopaki tu mimi ndio wa kwanza kufika.
Coca-Cola si kinywaji na ni watoto wanapenda.
Sawa sawa sawa. Sawa sawa.
Hii huku watu wanashindana hii. Na mimi nikasema bwana naweza hapa, nikapita. Natafuta ta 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 nivae juu mbele kabisa. Wakafanya yao, wakafanya yao hapo, wakafanya wakafanya wakafanya. Na mimi nikanyosha mkono. Naweza nikafanya kitu.
Na unaosema wakafanya ni kwamba walikuwa wanacheza muziki.
Walikuwa wanatangaza ile Coca-Cola, watu wengine wanacheza wanapewa zawadi na nini.
Wanacheza muziki. Ya Coca-Cola eh. Sawa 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 sawa.
Hakuna hamna, na mimi naweza nikatoka hata na t-shirt au hata nikanywa hii soda. Unaona vizuri?
Sawa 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 sawa.
Nikanywa hii soda.
Kwa hiyo na wewe ukajitokeza pale.
Nikasogea pale mbele. Ah, kambona katoto. Akasema hamna, mimi naweza. Wakanipandisha juu pale kwenye gari pale. Hawakupiga mziki. Walisema unaweza kufanya nini? Kwanza nikacheka, nikasema leo anauliza swali aliingiza kingi, kwanza nikacheka. Nikasema mimi ninachoweza kufanya.
Na una package ya vitu vya kufanya.
Naweza kufanya.
Uanze kipi sasa hapa eh?
Nitachukua kreti la soda, nitalipanga makreti matano, alafu nitacheza juu ya makreti haya. Ila tu mnipe zawadi. Ndio furaha.
Na zawadi yoyote tu. Kwa sababu pale najua ilikuwa t-shirt.
Yote tu mnipe. Kama ni t-shirt, kinywaji, vikofia vile, vikepu fulani, vimeandikwa Fanta nini, unaona vizuri?
T-shirt na kinywaji. Ili mradi nimepata vikofia.
Niko mdogo. Nikapanga makreti kama manne, makreti yale manne yale soda nikawa nimeweka hivi. Kwa hiyo nikawa naruka kwenye ile kreti ile nikiruka ta naruka na kanyaga juu ya kreti. Afu kwa utahuo tena nimedua pale pa, afu natua tena chini.
Kama mpira unadunda hivi.
Kama ni mpira unadunda nda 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 nda, umeona vizuri?
De de da.
Kwa hiyo sasa watu huku chini wakawa wanafurahia na niko mdogo.
Nakuelewa. Na kreti hazidondoki wala hazipanguki.
Ah, zianguki kwanza, si zina maji ndani.
Ah, okay.
Azipepesuki wala nini. Na nilifanya mwenye nikageuza nikageuza vizuri nikaziweka hivyo.
Pepesuki.
Unaona vizuri?
Nakuelewa, nakuelewa.
Kwa hiyo sasa wale wakashangaa, huyu kama mtoto mdogo ametugeuzia kreti hapa ameruka ruka hivi. Tumpe nini jamani huku chini? Unaona vizuri? Ah, ndio hapo nikagundua, kumbe naweza nikafanya kitu. Sasa mimi niwe mtu gani? Okay. Nikarudi kwa mama nikamwambia, mama, mimi natamani niende hata shule ya sanaa. Mama akasema
Kuanzia hapo wazo la sanaa sasa likaibuka.
likaanza sasa rasmi sasa.
Na unafikiri ulikuwa na umri gani kipindi hicho?
Hapo sasa ndio nishamaliza darasa 7.
Darasa 7, maanake ulikuwa na miaka 10 na kitu hivi.
Kama 13, 14.
13, 14. Sasa.
Sasa inabidi mimi niende, nikamwambia mimi nataka niende sanaa. Nikamwambia wewe kwanza shule hujamaliza. Shule hujamaliza, unataka uende sanaa, sanaa ipi?
Na wazazi wanapenda shule. Yaani
Mamangu akili ipo. Mama, mama kwanza hata ukuta hata mambo anayoyafanya unaweza kuogopa sana. Na ni mwanamke. Na mimi ndo kanilea kwa sababu sijalewa mimi na baba.
Okay.
Nimelewa na mama.
Sawa sawa.
Kwa maisha ya mama tuseme yamefesi maisha yangu mimi. Kwa hiyo naonaga kama modo wangu nani?
Mama.
Mama. Sina vizuri?
Huko nako tutarudi, ilikuwaje sasa uishi na mama na sio baba? Hiyo ni kipengele kingine hicho.
Sio baba.
Sawa. Kwa hiyo mama akasema wewe unataka uende sanaa.
Sanaa.
Mama anataka shule.
Shule.
Na mama kasoma.
Kasoma.
Anajua faida ya elimu.
Ya elimu. Na kaingia jeshi sababu amesoma
Ikaweje sasa mchezo pale kati ya ubishani kati ya wewe na mama?
huku na huku, huku na huku, huku na huku. Kwa miaka inazidi kwenda. Mara shule ndio nimemaliza la 7 pa. Sekondari ibidi nirudi kule kule Chala ndikosomea kijijini.
Umetoka Mbeya tena unarudi kijijini kwenye giza.
Nirudi kijijini kwenye giza nikasema sio vizuri. Nikasema ndio, kwa sababu kule silikuwa nacheza vile viungu. Nikasema mimi naenda sio sababu ya sekondari, naenda sababu ya nini?
Ya ule vile
Vile ile ngoma ile ya
watu wa Sumbawanga.
watu wa Sumbawanga. Kweli nilipofika tu akaniambia unaenda shule ya Chala, nikasema ah. Kichwani mwangu sasa na kwa unawaza. Nikasema mimi naenda huko kwa Chala. Kufika kule nikafika huko watu wakanikumbuka, umefaulu kuja huko wewe. Kweli nikawa naenda. Sasa kule hali ya hewa ya kule ikawa mimi inanishinda. Sina baridi.
Sumbawanga ni baridi eh?
Sima hata hapa nina scarf hii.
Na skafu ishakuwa sasa umeshazoea zoea.
Nishazoea yani mimi bila naogopa vitu hivi viwili duniani.
Sasa vitu viwili.
Naogopaga basi.
Nini na nini?
Naogopaga baridi. Baridi afu nakuwa na hofu. Kuwa yeah, kwa sababu ukiwa na hofu huwezi kufanya kitu chochote perfect.
Na hofu.
Yaani ukiwa
Hiyo inakuingiaje? Yaani baridi ikikupiga unakuwa unaogopa, yaani unakuwa kama una dude fulani inakutisha au ni nini?
yaani kutokana na mwili wangu jinsi ulivyo, mfumo wa mwili wangu.
Ulivyo.
Baridi
Ni allergy kwako.
yani ni kama kitu fulani. Kwanza naweza nikashindwa, kwanza mwili unaganda. Yaani kwangu unaganda kabisa, ile una freeze yani. Siwezi kufanya chochote yani, naweza nikaa fiti. Hata akili yangu naonaga kama vile haifanyi kazi nikiwa nimekaa kwenye nini?
Okay.
Kwenye baridi.
Kwa ndo chanzo cha kutembea na scarf sometimes. Na sehemu ukikaa yenye ubaridi
Scarf sio naweka tu hivi, nione mafeni mengi naona changanya. Siwezi kuvaa kofia pengine kama kanisani, lakini nikiwa nimeweka hivi scarf hivi naona kuna kitu ya.
okay. Sawa sawa. Inakupa kidogo joto. Sawa sawa.
Au saa nyingine napenda kuvaa majaketi makubwa mazuri.
Okay. Okay. Sawa.
Kwa sasa ndivyo enda kule Sumbawanga sasa.
Sumbawanga sasa kijijini hapo.
Kijijini.
Umeshatoka Mbeya, umeingia Sumbawanga kijijini.
Kijijini.
Sawa.
Mama akaniambia likizo rudi, nikamwambia hamna, sirudi. Katika wale wale ambao wanacheza ngoma, kulikuwa na kijana fulani babake yeye ni kinyozi. Kwa hiyo nikienda kucheza ngoma, zinacheza ngoma lazima nipite pale kwao. Sijarudi likizo.
Samahani nikuulize. Mama yuko mjini Mbeya, alafu huko kijijini kule ulikuwa unaishi na nani?
Yuko Mbeya. Okay. Safi. Sasa si ndo nishafaulu. Kwa kule ni day na watu day ya kule watu wamepanga, mtu ana kageto kake amepanga form 1. Kwa hiyo kwa geto mnaweza kawa watatu wanne.
Okay.
Umjui lakini umjui bwana, mimi nakaa inakuwaje? Kwa mzoto kutoka kijiji kimoja lakini mnajuana hapo.
Sawa sawa.
Mkajuana hapo. Kwa sasa nikajua sasa mimi kwa vile nilivyo tu hivi, mtu tu rahisi kunizoea, naona la huyu kama naweza nikaenda naye. Sina vizuri ucheshi afu kuongea ile vile unaona?
Ucheshi uliokuwa nao na nini.
Nikapata washikaji wawili wa kukaa nao. Nikamwambia hawa mimi sasa ndio watanilinda.
Sawa sawa.
Mimi nikitoka hawa ndio watanilinda. Wakienda darasani kusoma, wakirudi jioni mimi nitasoma madaftari yao, lakini lazima niende wapi? Kwenye sarakasi na ngoma. Kwa hiyo nikajibidisha sana. Uzuri yule mwingine alinizoea ambaye ni wa pale pale Chala, akasema bana na babangu mimi ananyoa.
Kinyozi.
Sasa nikaona ule muda wa kumsubiria yeye ale, hii twende tukafanye hizo sarakasi. Mimi sina mwangalia yule mzee anavyonyoa. Kwa ananyoa, ila mwangalia na akaniambia mdogo wangu sikia. Kulikuwa na picha fulani zile za zamani zile za wanamuziki zile za excuse zile picha hamna. Kwa picha fulani za wanamuziki zamani zile utakanyoa hivi
Wanabandika ukutani ili ukienda pale ujue nataka style ile, nataka style ya
unaona vizuri Ananiambia unamuona huyo aliyepiga picha hii? Akupiga picha alianza kupita saluni.
Okay.
Na hii ndio sanaa halisi. Nikajua kumbe.
Sawa sawa.
Kwa ugali si unapigwa ili tuwe twende kwenye sanaa. Yule mzee anafanya kazi hapo saluni. Ikabidi na mimi nianze kumwangalia yule mzee. Kila nikienda namwangalia anavonyoa, ananyoa, ananyoa, nikamwambia hii nzuri. Kwa nikaanza kujifunza skills zake, anavyoshika vile nani vitana nini.
Na kijijini walikuwa wananyolea wembe.
Wembe, yani ni wembe mzee.
Sio mashine kama za umeme ze.
Sio mashine bro.
Maanake wembe unaingiza kwenye kitana, unaushika hivi, unaanza kuparua hivi.
Unaweza kuparua hivi. Alafu ili nywele zinyoke, vile vile vyungu vinakatwa, vinaingizwa kwenye moto. Vinaingizwa kwenye moto, hicho chungu kinaingizwa kwenye moto.
Vyungu. Hiyo elimu sijawahi kuiona.
Subiri. Kinaingizwa kwenye moto, kinaingizwa kwenye moto kinakuwa chekundu. Alafu kinapitishwa kwenye nywele hivi. Hiyo nywele inasimama, haiangushwi hata na mbu.
Mimi nakumbuka kijijini kwetu walikuwa na mtindo wa kutumia kitu cha moto, wanazilaza nywele zinakuwa kama za paka hivi.
Sasa kule sasa wanachoma chungu. Unaona vizuri, wanachoma hicho chungu hicho ndio wanapitisha kwenye nini? Kwenye kichwa. Kwa hiyo nikaona kwa muda naotumia huu sijaenda kule, ngoja nimwangalie huyo mzee. Kweli nakaa natulia.
Anafanya nini?
Mara nyingi mimi kama watu wanafanya vitu waga napenda kutulia. Kutulia yani kuangalia sana. Kwa nini kujiuliza kwa nini amefanya? Kwa nini anaweza? Mimi ni nani? Kwa nini naweza hapo? Nikijaji hapo nikijaribu unakuta na mimi inafanya nini?
Umefanikiwa.
Nafanya. Katika vitu ninavyovipenda lakini. Kwa hiyo hata kunyoa kulianza kupenda hapo. Umeona vizuri? Nikaanza na hiyo habari ya kunyoa. Kwa hiyo nikajikuta sasa mimi mwingine sasa.
Kwa hiyo tayari ukaingia kwenye ulimwengu mwingine sasa wa vikinyozi.
Sasa si ananiambia sanaa inaanzia hapa. Umeona huyu mwanamuziki hajapiga picha hii, alianzia kupita saluni ndio akaja akapiga picha.
Akanyoa. Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo sanaa ya kwanza inaanzia wapi? Ndio nimemchonga hivyo, nimemnyoa, amenyoa hivyo, amechonga ndio apiga picha hiyo. Hajatoka tu chumbani akaoga akapita.
Ukaingia nawe kwenye kinyozi. Kwenye
Nikapenda sasa, kumbe sanaa inaanzia hapa.
sio watu tunatoka mbali eh?
Unaona vizuri?
Watu tunatoka mbali.
Nikajifunza na huo ufundi. Baadaye sasa nikaendelea na muziki na nini hivyo hivyo na nini hiyo hizo ngoma. Sasa mama ananiambia rudi huku likizo, mimi sikai likizo. Sasa mimi nishapata rafiki huku nitakaa Victory huku kama atanitumia hela, na siku hiyo kipindi kile nilikuwa natumwa kwenye mabasi.
Hakuna nani.
Yeah.
Tigo Pesa hamna.
Hamnaga. Kwa hiyo ilituma kwenye basi ikija ya au mtu akija ndio analeta.
Hela yako inatumwa kwenye basi.
Sina vizuri. Na kule ni kijijini, mahindi debe lundo mnakula maharage hapo, mboga za maboga.
Sawa sawa sawa.
Sina vizuri. Na mimi nilikuwa mdogo alafu nilikuwa napenda kujituma kazi. Mimi
Kwa sababu hata kitendo
kwa maisha yangu sichaguagi kazi. Sichagui kazi. Kazi, kazi.
Ili mradi unajua inaniletea kipato.
Kazi. Sio inaniingizia kipato. Yaani tu kazi, kwamba hii ni kazi. Pengine kama asubuhi, si unajua kuna watoto wanaamka asubuhi hadi ambiwe osha vyombo. Mimi nilikuwa sina hiyo. Mimi nikiamka asubuhi najua kumbe kuna kufagia uwanja. Kumbe kuna, kwa sababu ya mama alivyokuwa amefanya nini?
Unamuona mama akifanya.
Kwa kule wakawa wamenipenda sababu mimi nikiamka asubuhi nitafagia uwanja, nitafungulia bata, nitaingia bandani mwa bata nitafagia na niko watu. Umeona vizuri? Ikanipa kitu fulani kuendelea kupendwa na wale watu. Kwa wakawa wananiambia vitu vya ndani zaidi. Umeona vizuri? Kwa mitihani ya kwanza sikurudi, mitihani ya pili sikurudi. Mama anajua mimi nasoma kule shuleni. Kumbe mimi naendelea nini?
Na hivyo
Matokeo yalipotoka sasa si nimefeli form 2.
Yeah. Najua mama hakukuelewa.
Nitamani. Ni sio kunielewa kwanza muda ndio nilikuwa nafanya nini.
Poteza muda. Poteza pesa.
Kwa ndipo feli tu pap, akaniambia utaenda chuo cha Rwanda Mbeya. Bora ukasomee umeme. Sio vizuri? Yeye sasa ana force kwamba nini kasomee nini?
Umeme.
Umeme. Na hicho chuo cha Rwanda kiko Mbeya pale. Rwanda Mbeya.
Sawa sawa.
Magereza. Hicho cha maaskari, walimu maaskari, wanafunzi ni wafungwa, unaona vizuri? Kwa sababu nikaona hao sasa hata limit yao, nikaona ngoja sio mbaya, soma amesema, afu umeme na maisha bila kipindi hicho sasa nawaza nasema watu wanatumia sana mabetri ya gari, afu si ndio Mbeya, nikiona taa inawaka mimi najiuliza hii taa imefikaje mpaka inawaka. Kwa mimi na mimi nijifunze nipigwa shoti lakini siachi. Kwa hiyo kuna hiki kitu kizuri nikaenda kukisomea. So nikasoma, nilipofeli form 2 nikarudi kusoma electric construction, nikapata grade 3 hapo Mbeya.
Na grade 3 ni grade gani kwenye ni grade fulani nzuri au
Ni ya wiring kutoka, yani toka kwenye umeme utoke kwenye taa uwake kwenye switch, taa iwake kama hivi switch ndio imeishia hapo.
kwenye Sawa sawa, ndio ukaipata hiyo grade.
Nikaipata grade 3. Lakini sasa kitu sikipendi. Hata saizi hapa nimesomea hivyo na ninavyo eti.
Mama na utumie.
Situmii.
Issue ni kwamba umridhishe mama. Kwa sababu mama anasema uende ukasomee umeme.
Mama nimridhishe mama. Sasa ubaya ndio kwenda kusoma hicho chuo na kwenye kuna kikundi cha sanaa.
Kwa hiyo unapiga umeme, unaingia kwenye sanaa.
Sasa mimi
Ila unawaangalia.
naangalia
Ila hujaingia kwenye sanaa.
kiko kikundi cha ngoma Rwanda Robotic.
Okay, ni kwamba chuo kuna watu wanaosomea umeme, kuna watu wanasomea sanaa, kuna watu okay.
Mbeya hapo kuna kikundi kabisa cha ngoma hapo magereza Mbeya Rwanda.
Okay. Sawa sawa sawa. Watu wa Mbeya nadhani wanafahamu wanaposema magereza wanapaelewa.
Wanajua.
Wanapaelewa. Ehe.
So nikasoma hapo. Sasa mimi nikajikuta umeme ndio nasoma, lakini mbona kasi sielewi. Kwa sababu mama amesema na inabidi nyumbani nirudi, mwa vizuri.
Mheshimu mama.
Lakini sasa hizi imenisaidia hata mtaani ninapokaa na kazi ninazozifanya, wengi wanajua mimi ni fundi umeme, lakini wakuungaunga sio ule. Yaani kimeharibika hapa, naweza nikatengeneza nikafanya hivi, mambo yakawa vizuri. Hii tatizo ni nini? Naambia ni hivi ni hivi ni hivi. Sasa hivi, lakini sio niitegemee kwa sababu si kitu
Unachokipenda.
nacho fail kukifanya.
Kwa ukaingia kwenye umeme and then
Uko sasa bado nimerudi kule kule kwenye nini? Kwenye ngoma. Sasa mimi kana nafuatilia maisha yangu, kama nitoka Sumbawanga wapo, nimerudi huku Mbeya wapo. Sina vizuri. Na nikiwa mdogo.
Unaona ulimwengu wa sanaa unakufuata.
Naona ule unanifuata. Baadaye nikaona mimi mwenyewe sasa najijaji kwa sababu mimi waga nakaa masaa fulani, waga nakaa naji calculate mimi mwenyewe tangu asubuhi mpaka jioni nimefanya nini? Je, kina faida au hakina faida? Na vizuri. Kwa hiyo hiyo imenitokea mara nyingi na ndio maisha yangu. Kwa hiyo hata hapa nilipotoka hapa, nikitoka hapa nitaenda kujikalculate. Je, pale umeona vizuri? Yaani lazima jikalculate. Kwa hiyo nikikaa peke yangu hivi ninaona muziki tu inapiga, muziki inapiga, muziki inapiga, muziki inapiga.
Sasa
Kwa hiyo nikamwambia mama, basi mimi hapo sasa ndio nimeshakuwa mkubwa, naona mama, mimi naomba tu niruhusu nifanye hili.
ni sanaa. Niingie moja kwa moja kwenye sanaa. Kwingine naona kama unanipotezea muda na unapoteza pesa zako.
Unaona vizuri? Naona kama vile unanichanganya. Sababu nikiangalia dadangu aliyesoma shule amerudi nyumbani na afanyi hiyo kazi, anakaanga viazi.
Chips. Kasomea bomba, bomba anapata grade 1. Alafu huku nyumbani anakuja na afua kibanda cha chips. Nikaona hizi elimu zinasoma tu kwa sababu tu mtu asome. Nikaamua kufanya nini? Kufikiria kwamba huyu anachokifanya sikielewi, au mimi nitakachokifanya sikielewi, ngoja nichague ninachokipenda.
Sawa.
Basi namshukuru Mungu. Mama sasa kule akahamishwa tena Mbeya, akapelekwa Itende. Kupelekwa Itende sasa. Itende ini kutoka Mbeya akapelekwa Mafinga, kambi ya Mafinga ya jeshi. Hapo ndo akastaafu.
Naijua kama unaenda Mufindi.
Hapo ndo akastaafu. Alipostaafu akasema familia yangu naomba niichukue niipeleke wapi?
Na Mafinga nimekaa sana pale.
Dar es Salaam, tukaanza maisha huku. Kwa sisi sasa na wadogo zangu, mimi na wadogo zangu, akatubeba akatuleta Dar es Salaam huku. Akaanza maisha ya huku Dar. Umeona vizuri?
Hapa amesha staafu
Ameshastaafu. Umeona vizuri? Sasa na mimi kwa sababu nilipofika kabla mamangu haja staafu kuja kuanza huku maisha huku nani Dar es Salaam, akanichukua mimi kunipeleka wapi?
Dar es Salaam.
Jeshini. Sumulu ushafika. Alafu kwanza ni mtoto wa askari, nafasi zipo za darasa la 7, nikaenda jeshini. Sina vizuri?
Yote hiyo mama anahangaika wewe na maisha mazuri.
Niyo na maisha mazuri.
Yani kama ndio maana unasema role model wako ni mama.
Okay. Ndio. Kwa hiyo nafika jeshini tu.
Issue ni kwamba alichokuwa anateleza hajui nini unapenda.
Ajui nini kile ninachotamani.
Na kama ulikuwa unakionyesha unachokipenda, alikuwa anaona kwako hakitakusaidia. Maanake angeona kina kama kingekusaidia angekung'ang'ania kwamba okay, wewe unataka nini sanaa, basi mngeendelea sanaa.
Wazazi ndio wako hivi. Mzazi yote lazima awe hivi. Lakini mimi
Lakini yeye alikuwa anaona huyu hapa huko ndo atapotea huko.
sasa hivi mimi ndio namshukuru. Kwa nini? Niulize kwa nini? Kwa sababu kama angeniachia tu nisingefanya vile kwa bidii zangu, kwa sababu ni kitu ninachokipenda. Nisingekifanya kwa bidii. Ila baadaye kuachana na yeye, kwa kunikataza, ndio nikaona basi mimi nifanye nini? Nikazani ili nikijue siku moja aje afanye nini?
Aone sasa matunda yake kwamba hiki kitu nicho.
Aone kwamba hiki, kwa nikawa nafanya kwa bidii. Kwa hiyo yeye kunikataza kwake, mimi nikaona ni faida kwangu. Kama kweli nakipenda na nimdhihirishie kwamba hiki nakiweza, nitakifanya. Kwa hiyo nikawa najibidisha kwa nguvu. Aliponiingiza jeshini.
Mafinga hiyo sasa.
Sasa siingilie Mafinga, nimerudi tena Makutupola ndikozaliwa mimi.
Aha. Du. Yeye kastaafu Mafinga, kaja Dar, kakwambia Makutupola.
Hapo ndo mimi nimepelekwa wapi? Makutupola.
Hiyo ni iko ni wapi ambao Dodoma hiyo, sawa sawa sawa.
Iko Dodoma hiyo. Kwa mimi nikaingia JKT Dodoma 2004. Nafikiri hapo ndo ndipo anza maisha halisi ya mimi. 2004. Ndipo kwa Makutupola Dodoma nikakuta tena wasanaa katika kikosi cha jeshi.
Na kujeshi ikosi sanaa.
Sio vizuri? Yaani hapo ndio moyo wangu uliburudika.
Yaani kweli sanaa ilikuwa inakutafuta yani.
Mimi naendaga jeshini sikupenda hata kuvaa, nasema kweli, sikupenda hata kuvaa ile kombati sijui nini.
Nguo zao za jeshi zile.
Za jeshi zile hapana. Nilikuwa napenda niwe mkakamavu kama hivi nilivyo kutokana na yale mazoezi, lakini interest yangu ndani kuna vitu viko jeshini wanafundisha vizuri sana, kama ukivikamata popote utakaa, popote utaishi, hata kama ukuajiliwa jeshini. Kwa mimi nikajiunga tena na kikundi cha sanaa cha jeshi. Maana vizuri, nikajiunga kikundi cha sanaa cha jeshi. Sasa siku ambayo tunamaliza mafunzo ya jeshi, ndipo mimi sasa yalipoanza maisha halisi ya mimi. Hapo ndipo kuta mimi nabadilika jina na kuwa hili naloitwa sasa hivi, na iliyopeleka sababu ya mimi kukaa hapa kwenye kiti hiki.
Asiyejua hilo jina, ni lipi hilo jina?
Mungu ni mkubwa.
Eh?
Mungu ni mkubwa. Okay, ngoja nianze hivi. Baada ya kumaliza mafunzo mwaka mzima kama na miezi 6, kuna sehemu wanasema passing out, kwamba ushakuwa sasa kuruta kutoka kwenye serviceman unakuwa kuruta serviceman sasa.
Passing.
Kuruta unakuwa serviceman. Si ndio? Unapewa na namba. Na mimi nikapewa namba yangu ID 13 93
ID 1393.
93, serviceman Frank Kamanyonga.
Frank Kamanyonga.
Kipindi hicho mkuu wa kikosi alikuwa anaitwa Meja Mbele, ambaye alikuja akastaafu, nadhani sikufuatilia sana, alikuja akastaafu Mgula hapa wapi hapa? Hapa Ruvu.
Harufu. Sawa sawa.
Alafu mimi kulikuwa na afande mwingine anaitwa Mayala, au ndo nawakumbuka sana. Kuna mwingine labda mngeweza kawa anaangalia hapo ananifahamu. Maganga hao watu. Sasa wakati nimeshajifunza ile mambo ya nani, tuna pass out, kuna michezo tunaonyesha. Kuna ukakamavu na nini. Tunaona vizuri?
Sawa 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 sawa.
Sasa pale mimi ndipo nilikuwa naenda kuonyesha mimi jinsi gani askari anaweza akavuka katika vikwazo vya moto akiwa na risasi zinapigwa, mabomu yanarushwa. Sio vizuri? Sasa kipindi naonyesha hivyo ndipo nilipokuja kuungua mwili wote huu hapa. Na kati kwa mazoezi nilikuwa nafanya vizuri.
Ukaungua.
Na mkuu wangu wa kikosi
Naona hapa, naona makovu haya.
sio haya. Yaani hapa nikivua hizi nguo hizi ni neema ya Mungu.
Kuungua moto.
Moto yani
Unamaanisha huu moto ambao unawashwa na kiberiti ukawaka? Hebu tusimulie hapo kidogo.
kwa sababu hapo zilipigwa risasi, yakarushwa mabomu, umeruka unakwepa kikwazo uende ukatokee kule. Sasa nataka nivuke hicho kikwazo nikatokee kule, ndipo kombati zikashika moto.
Yes. Kwanza nikupe pole. Najua sasa hivi umesahau
Nipe hongera. Nipe hongera.
maumivu sasa ya moto yale, pole na hongera kwa ushindi. Moto ukadaka kwenye makombati, ukawaka kwenye nguo, mwili ukaanza kuungua.
Ayubu anasema nayafurahia mateso yangu. Nayafurahia mateso yangu. Waga tafakari sana hili neno. Kwa vingine vinakujaga kwa ubaya, lakini vinakuwa vya kutufundisha. Tena vizuri kabisa, nini ndio shule. Sio vizuri? Ndipo ungua ule moto hakunivuaga nguo hata moja. Nakumbuka ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 7, mwezi wa 7. Hawakunivuaga nguo hata moja. Yaani nguo zote ziliteketea, ilikuwa saa 7 mchana. Ziliteketea mpaka buti, yani zote ziliteketea. Nilisimama hivi hivi, yani mwili wa nyama, yani hivi. Nimeungua moto, nimelala chini.
Da, pole.
Na mimi nilipokuwa jeshini nilipata marafiki wangu wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Albert Kilalo, huyu ni mtu kutoka Moshi, mwingine anaitwa Ramadhani Nyanza. Ramadhani Nyanza. Hao ndio kwa watu wangu karibu sana. Huyo Kilalo ndo alipigaga mtama ili aje ni afuchukue mchanga anizime. Huyu Ramadhani Kilalo ndo aliniuguzaga. Huyu Ramadhani ndo aliniuguzaga kuanzia, aliniuguza kuanzia nimepata ile ajali. Kwa sababu ndio pata ile ajali. Yani nimeenda mbali. Ndio pata ile ajali nimekumbuka, yani watu ambao yani sijui. Mungu tu kwa wabariki, lakini waliyatoa maisha yao kwa ajili yangu. Nilipopata hiyo ajali hiyo, nilikaa hospitali tangu 2004 mpaka 2009.
Miaka 5.
Nimelala hospitali.
Du, sio pole.
Umeona vizuri? Tangu 2004 mpaka 2009. Sijui jua, sijui kuamka kitandani, sijui kutembea, sijui kujilisha, sijui kugusa chochote. Yaani mimi nimelala tu kitandani hapa. Na wakati ule nimeungua moto pale, kunitoa kule kambini kunipeleka hospitali ya jeshi ya General pale Dodoma. Na waliokuwa wananiuguza pale walikuwa ni jeshi tu liliniuguza. Lakini kulikuwa na masista kutoka Veyula, Dodoma, Veyula, Dodoma. Au watu wa Dodoma wanapajua Veyula.
Mveyula, sawa sawa.
Kabla kutoka Veyula ndio naenda kambi ya jeshi ya Makutupora. Kwa hiyo wakaniuguza wale masista pamoja na kambi ile ya jeshi ya kule. Unaona vizuri? Haya. Nilipokuwa nimepata hiyo ajali, daktari sasa anakuja ananiambia una bahati sana. Nikamwambia kwa nini? Maana baada ya siku 3 vidonda vya moto ndio vikaumuka. Yakaumuka.
Yanakuwa kama maji hivi. Kipasua yanatoka maji.
Hawa inabidi tuwaonyeshe picha. Hapa siku ya video.
Leo tuonyeshe picha.
Mtazamaji, tutaziangalia hizi picha Mungu akitupa. Okay, sawa. Tutaziangalia.
Ya. Kwa sababu ni ushuhuda wako. Sio kama napiga story labda hapa kipindi kiende sijui na nini. Unaona? Yaani mwili wangu wote ulipigwa. Unaona?
Sijui unaweza ukazoom kidogo hapa. Naona kweli kuna makovu. I say.
Sasa haya saizi ni nini? Iko hivi. Sio sababu ya hivi, hata huku nyuma unaona?
I say. Au asimame eti. Hebu jaribu kusimama kidogo. Onyesha wala.
Unaona?
Geuka kidogo tena.
Hivi.
Naona makovu haya. Da, I say pole sana.
Na saizi ni miaka 10 nimepata makovu haya. Nishapona hivi hivi.
Da.
Hivi yani nishapona yani. Unaona vizuri?
Unaona hata kwenye mkono.
Achana hii, hata midomo yangu hii, hata masikio haya. Unaona?
Kweli kweli.
Unaona? Sio kama vile. Sina vizuri. Kwa hiyo pumzi yangu ilikata, wakaniambia huyu mtu ashafariki.
Pole sana.
Na jeshini mtu akifa hawaziki hapo hapo. Hadi waangalie particular katoka mkoa gani, kaingilia wapi, wazazi wake wako wapi. Sina vizuri. Kwa mwili wangu wakasogeza mochwari.
Aha.
Nikakaa mochwari siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa waje wachukue vipimo vya jeneza ambao mimi nitaenda kuagiwa jeshini. Sina vizuri.
Nakuelewa.
Ili maiti yangu itoke hapo mjini waende wakaage kule Makutupora. Sina vizuri. Ndio akanikuta kule kwenye jokofu. Nimeamka kule ndani ya jokofu nimeamka.
Asha?
Sina vizuri. Sasa na uzuri mamangu alikuja. Na ndio aliyeniuguza. Nikiwa mkubwa hivi 2004, nilikaa naye kama miaka miwili. Maana ikabidi arudi kazini. Nilikuwa za kugain na nini. Kwa hiyo akaniuguza hapo hospitali. Mimi nilikuwa sijui jua. Zaidi ya miaka 5. 4.
Hebu nirudi hapo kabla mama kukuguza na kuendelea. Umepelekwa mochwari. Hapo wamepima vipimo kwamba huyu jamaa ndo anaenda aishakata.
Ya huyo mtu aishakata. Maana mwili wote ni makovu.
Maana wanapima vipimo vya jeneza.
Hapa nimevua tu ni hapa kidogo tu hivi, lakini nikivua hizi nguo hizi.
Miguu.
Kwanza mimi ni mtu wa kwanza ambaye tuseme naga naishi kwa muda ule wa nyongeza. Yaani unajua uliokopa, umetumia salio lako alafu limekopa, umekopa. Unaona vizuri?
Umekopa. Maana hapo huwezi kukopa tena.
Inalikiisha ujue ule. Huwezi kukopa tena, lazima ujaze salio.
Ndio hicho ambao maisha yako unasema unayochukulia kwamba na ni maisha ya ziada sasa.
Ya, ndio maisha yangu. So kwa hata ninapoishi mtaani kwangu, hata ukija ninapokaa ukasema Kama D au Frank Kamanyonga ni nani? Kule wanajua kwa jina la Kama D. Sasa hivi wanajua Kama D.
Kama
Kwa nini? Kama D ni hiyo kuruka kwenye makreti. D D ndo wanajua kwa jina la Kama D. Na upo wimbo ndio nilioimba ni mzuri sana. Sijafanyia video bado kwa sababu sina uwezo wa kufanya video na nyimbo zangu nyingi hazijasambaa kwa sababu sina uwezo wa kufanya video ambazo zinatamani zifike kule kwa watu kwa sababu
Zingie kwenye ma YouTube, kwenye nini.
kwa hiyo nikipata mtu ni ule wa uwezo wangu mimi ni wa chini. Inabidi tu nifanye hivyo, unaweza kukuta kamera kae, unaweza vizuri.
Sasa.
Tukaikaeka labda kumbukumbu hapo, unaweza kukuta ndio nikienda kuombea kazi labda mtu akaniona mimi naimba.
Kwamba mimi naimba, muangalie hii ndo nani.
Sasa unakuta nyimbo ni nzuri.
Ila production mbaya.
Sasa production, sasa mimi naona hizi nyimbo zangu zote niziweke. Kwa mfano kama sasa na nyimbo 90, audio 90.
Nyimbo 90. Da.
Sababu naona kila nikikutana naye sina uwezo. Mwingine anasema bwana tutaweza tukafanya. Kuna kampuni moja ni sitaitaja kwa heshima ya kampuni hiyo,
Na pia kwa TV.
alifanya video yangu, tulifanya kipindi atoa Martha Baraka nyimbo zake, na mimi nilifanya nyimbo kama 12. Lakini sababu sikuwa na hela na nilimbebaga hadi mamangu kwenye hiyo kampuni kwenda kuiona, tukafika pale, lakini wakasema sisi hii zote zimefutika.
Da. Nyimbo zote 12
Yeah.
kwenye kompyuta hazipo tena.
Hazipo tena. Nikamchukua rafiki yangu mwingine akasema basi kama vipi wape material tuje tu edit wenyewe. Akaenda akawekewa vitu fulani hivi kwenye
Kwa zile zilikuwa figisu fitna, si ndio?
Sio kwamba kweli zilifutika.
Sasa mimi sijui.
Na kama zilifutika
Sasa mimi sisi nilifutika. Mimi hakunipa, sikuziona, lakini nilifanya.
na wewe na maelewano na huyo mtu ambaye alikuwa anakutengenezea mziki huo, mlikuwa mnaelewana vizuri au mlikuja kupishana kidogo?
Sasa mimi sina hela. Na watu walioniahidi kwamba tutakupa hela kurekodi hajanipa.
Ah, una hela. Okay, sawa. Ishi. Okay. Na yule producer ushamwambia nitakupa hela yako.
Kwa sababu bwana simu hii hapo unaishi bwana kuna kazi hapa.
Ah, okay. Kwa hiyo anaweza kawa alifanya vile kwa sababu yeye hajapata hela na nini.
Hajapata hela. Yuko sahihi.
Yuko sahihi. Yuko sahihi.
Yuko sahihi.
Hiyo yuko kibiashara.
Umeona vizuri? Sasa mimi nikashikona kwa nini? Hivyo hivyo tu nitakutana na mtu ambaye atanielewa nitafanya. Ndio nikafanya video ambayo pengine hata mtandaoni ipo ya Niacheni Iringa, nikaifanya kwa hivyo hivyo tu, angalau hata mimi hiyo ambao ni kama nimeimba ushuhuda wangu mimi.
Inaitwa niacheni ringi. Niacheni ringi.
Kidogo nimeimba. Kwa hiyo nikaisogeza tu kidogo nikaiweka hapo YouTube, lakini nikaiweka hapo tu je kuipromote au kufanyia sijui kwanza nikaiweka hapo, labda siku moja mtu mmoja anaweza kaitazama kuna mbona kuna kitu hapo. Kwa hiyo nikaiweka hapo tangu 2010 nikaiweka hapo.
Sasa.
So nikarudi sasa, tulikuwa tuishia hapo.
Issue yangu ilikuwa kwenye mochwari, watu wameshapima vipimo ulivyotusimulia hapo mwanzo kwamba huyu bwana jeneza sasa umeamka pale.
Mochwari, okay. Waje wachukue kipimo cha jeneza langu. Ndio akakuta nimeamka sasa.
Na ulipo samani.
Kwa hiyo kabidi wakanirudisha,
Na ulipokuwa unaamka ni kwamba ulikuwa unasikia sauti za watu au basi tu Mungu alikuwa ameshakuamsha?
Kwanza wakati niko kule,
Kwanza ulipokuwa kwenye nini mochwari, ulikuwa unafahamu kwamba niko mochwari au ulikuwa hujifahamu pia kwamba niko mochwari?
kwanza nilikuwa sifahamu kama niko kule. Kwa sababu kwa ningefahamu ningetoka.
Na kule kuna huwa wanakuwa na jokofu la nani la
Ningetoka kama niko kule. Ningetoka hata ningepiga piga mlango. Kwa hiyo sikufahamu chochote. Sikufahamu chochote. Ila nilikuwa kwenye utulivu fulani mzuri sana, ambao natamani hata nikiwa nalala niupate huo utulivu siku zote, na waga na naupata.
Husikii maumivu? Yaani unaona umetulia tu.
Yani hata mimi ningeenda kulala, mara nyingi mimi napenda kulala peke yangu, na ninapokuwa nalala napenda nilale, yani redio isipige, pasiwe na kelele, pale pametulia, napenda nilale, yani na nalala. Kwa ile hali ambayo nilikutana nayo kule mochwari waga inanijia, afu waga nafurahia sana. Nasema this is life. Hata kama sina kitu mfukoni, hata kama sijala.
Ile peace of mind na yeah.
Ile peace kwamba kumbe ya ile ikinijia waga najisikia vizuri sana. Na ninawaga naitafuta kwa gharama yoyote. Naweza nikakimbia hata kazi, niende nikaipate.
Na hicho kitu naweza nikashuhudia, nimekuona kanisa moja la Mlima wa Moto mwaka mpya ukiwa unaimba pale, kuna sehemu ulikuwa unalala, yaani tena unalala una relax mpaka mama Mgeta ambaye alikuwa ameshangaa sana.
Mwaka mpya nikiwa naimba hiyo. Nilikuwa nalala.
Kuna kipindi umelala nilikuona unasoma Biblia, yaani uko comfortable eh.
Nasoma Biblia. Ya.
Sasa unavyoniambia kweli kitu napendaga ukilala usitaki disturbance.
Ya.
Nimekuona pale hata wimbo ulipoisha nimeona bado umelala,
Bado nimelala hivi na sasa hivi sasa mimi hapa.
na watazamaji wataangalia.
Ni nini ambacho nitakifanya? Okay. Waliponichukua
Walikuwa kuchukua sasa, umeshashtuka sasa.
kurudisha sasa huku. Ndio mimi ile natoka hivi niko kwenye kitanda, naona ile mlango mochwari kwa macho yangu, yani mochwari. Natembezwa, napelekwa odini kuwekewa kitambaa
Cheupe.
cheupe. Vile vitambaa vya viko vitambaa vya hospitali vile vya kama inakuwa cha si kijani si kijani, vimezungushia namna hii. Kwa akanirudisha tena odini kwanza kuniuguza upya.
Baada ya kuona huyu mtu hajafa, huyu mtu siku 7
Baada hapo ni siku 7 zimeshapita. Kwa siku ile hospitali nilifika siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nikakatika moto. Kwa hizi siku ya 4 nikakaa mochwari, ya 5 nikakaa mochwari, ya 6 sasa ya kwenda 7 ndio nje wanitoe sasa ili wachukue vipimo. Ndio kuta huyu mtu mbona mzima, ndio akanirudisha wapi?
hospitali.
Hospitali. Na uzuri ambaye aliyekuwa ananiuguza aliyekuwa amenifuatilia mimi, aliyekuwa ni mzabuni wa analisha kambi ya jeshi, ambaye alikuwa ni rafiki yangu, rafiki yake na babangu mimi, ambaye alikuwa ni mkuu wa kambi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sina vizuri? Kwa mimi akanifuatia kwa karibu sana. Akasema huyu mtu ngoja tufanye nini? Tumuuguze. Anaitwa Kimbinyiko. Haya magari yanaitwa Kimbinyiko. Anaitwa Kimbinyiko. Sasa huyo Kimbinyiko ni baba yake, lakini yeye huyo Kimbinyiko mtoto mwenyewe.
Aliniuguza kwa gharama sana. Mimi peke yangu alikuwa ananiletea chakula kule mjini. Tena chakula kile ambacho pengine nitalia kwenye mipira.
Ba.
Umeona vizuri? Ehe. Kwa akaanza kuniuguza tena upya. Akaanza kuniuguza upya, upya, upya yani kabisa. Kunisafisha vidonda na nini na nini. Sasa Kimbinyiko ndo anasema wala Veyula kule misheni wana dawa nzuri ya moto. Kwa nikawa sasa mimi
Hapo najisikia maumivu makali.
sio maumivu makali. Yaani ni kwamba natamani kulia, kulia ya vililiki, yani napiga tu kelele
Sababu najua maumivu hata ukiungua kidogo, kidogo tu maumivu yako unayoyapata. Sasa ni mwili mzima.
Sasa mimi mwili wote uko walikuwa wananivalisha kanguo fulani kana nyavu nyavu au kanguo kama vitight hivi. Kwa navaa kuanzia miguuni mpaka huku kote, navaa mpaka hapa. Kinakuwa cheupe. Kama tight hizi tight waliovaa.
Wadada.
Lakini zile kinakuwa kinyavu nyavu na matobo. Kwa hiyo nikivaa ile ndio inafaa nini? Inaingia ndani. Kwa hiyo nitakaa nao siku 3. Sehemu ambapo patakuwa na usaha wataikata. Sehemu ambayo itakuwa haina usaha wanaiacha, wanavalisha nyingine tena kesho yake. Wanasafisha kile kidonda alafu wanavalisha kaa siku 3, wanavalisha nyingine tena ile ngozi. Kwa hiyo ile ndio ikaja sasa ikawa ndio ngozi yangu hii.
Na ile wakibandua maumivu yake sasa.
Achana na hiyo. Yaani sijui nisemaje. Kama uko kwa baba. Anasema kizazi hiki amekiweka kwa akiba ya moto. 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 Hebu tuache dhambi.
Sio wa kusimulia.
Tuache dhambi. Mtu akiungua tu hapa hapa siku hiyo nzima hata siku 3 anaweza akajisikia vibaya.
Maumivu yake. Unakosa raha. Sasa mtu ungue mwili mzima.
Kama Mungu kule anasema ameweka akiba dunia hii kwa moto. Mimi hapa nafikiria akasema hivi. Yeye. Hivi chuma kinaungua na moto. Okay. Kitu chochote ukichoma kwenye moto kinaungua na kubadilika sura. Moto. Hii moto ni nini kwanza?
Sasa
Mimi saa nyingine nasemaga God is fire.
kwa maana hata makanisani kukiombea kitu fire fire, kwa sababu hakuna kitu kinachoumiza kama moto.
Hapo wajuagi ni kwa nini? Kinaweza kwanza kiwezi kusimama kwenye moto. Sio vizuri. Hata vitu vyote vimetengenezwa hivi, vimetengenezwa hivi, lazima vilianzia kwenye moto.
Sosi yake ina moto.
Kwenye moto. Sasa hivyo ndio Mungu anasema sasa huu moto ndio utakuja kuteketezea hii dunia. Alafu unaambiwa acha dhambi hutaki, mama wakole wajinga, wamepoteza nafasi yao, hawana maana.
Maana yake tayari wewe tungesema labda katika dunia wanasema ukitenda makosa utaenda motoni. Wewe umeshaonja ukiwa duniani.
Na ndio maana nakwambia naishi.
Sasa ule wa kule juu unaendelea kuchomwa, au yani hufi, wewe unaendelea kupata hayo maumivu. Kwa mtu mwingine akionja mateso uliyopata wewe, sidhani kama anaweza katenda dhambi.
Na ndio maana hata saizi nyimbo zangu ukitaka kuzisikiliza lazima itakuwa na uhusia wa kumwambia mtu acha kitu fulani au fanya hiki, fanya hiki au jipe moyo, usiende huku. Ni kweli mimi hata ninaimba, kama uliniona kwenye mkesha, naimba mtu anaburudika.
Mkesha
Sawa, wewe ukitaka kuburudika burudika, lakini mimi niko hapo rohoni na natengeneza nafasi yangu mimi. Sina vizuri? Kama unataka kuburudika burudika sawa.
burudika, lakini kama message yangu ichukui, shauri.
Kama uchukue sawa, mimi nishasema hivyo kwa sababu nishaiona. Nishaiona. Na vizuri. Na kwa sababu kitu kingine watu wanatamani mimi nicheze. Sasa hivi wanatamani nicheze niruke, lakini nikiwaimbia nyimbo fulani hivi konki, sijaimba, sijaimba wala kutikisika, mtu anaweza akatoa machozi. Kwa nini? Kuna vitu fulani waga na feel mbele au maisha natamani ni aishi au hata jamii inayozunguka wajue tu huyu ni mwema, huyu ni mtu mzuri. Japo siwezi kuwa kamili kamili, umeona vizuri?
Wewe ni mwanadamu,
Kamili, siwezi kuwa kamili kama vile, lakini ukisema tu kama dini unaona huyu ni good guy. Yaani ni mtu fulani tu. Umeona vizuri? Mingine ni kibinadamu, lakini sio useme eti kwamba naweza, kwa sababu na feel kile ambacho nilikiona ni kibaya sana. Umeona vizuri? So wakanirudisha wakaanza kuniuguza upya.
upya.
Kwa hiyo nikakaa hospitali tangu 2004.
2005, 2006, 2007, 2007. Siku moja nimelala kitandani kama hapa kitandani hivi, kama hiki nilivyolala hivi. Ilikuwa kama saa 3 asubuhi, daktari alishapita. Na mimi nimepewa dawa ndo nakaa usingizi sasa kananijia, maana usiku sikulala kutokana na maumivu ya kidonda. Alikujaga mzee mmoja hivi kama kwenye maono hivi. Alikuja akakaa karibu na miguu yangu. Akaniambia, mwanangu, wewe ni mzima. Ulioharibika ni hii mwili tu, lakini wewe
Sasa ni mzima.
ni mzima. Hiyo ndio ilinitiaga nguvu. Hiyo ndio ilinipaga, yani hadi leo hivi nasemaga ile sauti bado ipo. Napotembea, napoishi, napo nini ipo. Na ndio maana hata nyimbo, kuna moja nyimbo niliimba nikasema, niacheni niringe, ninapotembea mimi niko salama, nimefunikwa mimi na damu ya Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ile sauti waga inaniongoshaga, wewe ni mzima. Kwa hiyo naona kama vile sauti inanifuataga, inanichunga, ninaenda. Mimi nachungwa na Yesu, nachungwa na Yesu, mimi nachungwa na Yesu, wala sina mashaka. Ziko nyimbo hizo nishaimba. So ile sauti waga inanisemesha, akaniambia wewe ni mzima, kichwa ni ngozi. Sasa mimi nikaamini kama ngozi imeharibika na ameniona mimi ni mzima, na maana ngozi atanipa. Nikaamka kitandani, nikatupa shuka, nikatoka hadi chooni. Watu wakasema mzima umeamka, maana miaka 4 sijasimama. Nalala tu kitandani. Kwa kunisafisha hapo hapo, haja kubwa haja ndogo hapo hapo.
Alivyokuambia yale maneno ukapata nguvu.
Hapo, yani hapo sasa tulipotoka tu, mwanangu wewe ni mzima, amka. Niliamka na nikasimama. Sasa nilipokuwa nasimama, kwa sababu nilikuwa na vidonda vya moto, huu mguu huu ulikuwa umenata hapa.
Inaanza kunaswa naswa.
Kwa sasa subiri tukufanyie operation. Kwa akakata sasa huu mguu, akakata ile nyama ilikuwa imeshikana na masi vidonda vya moto. Kwa imeshikana hapa. Afu huu mkono, sima kovu hili. Ili kovu, ili kovu.
Ili hapa. Unaweza ukazoom kidogo hapa watu wakaangalia. Ili hapa. Aha.
Ili kovu sasa hili. Na huu mkono huu mkono. Si unaona hata kidole changu hiki.
Ili.
Hiki kidole hiki. Umeona?
Ai, cha mwisho. Kidole cha mwisho.
Hiki cha mwisho, umeona? Kwa hivi vilinataga hapa kwenye shavu. Yaani hapa kwenye shavu. Hapa.
Maana wewe muda wote ulikuwa unalala hivi.
Nilikuwa nalala hivi sababu maumivu ya hiki
Na mguu una hiki kanasa hapa, huu kanasa hapa.
Kwa akininyosha mimi najikuta nishajiweka hivi. Kwa hapa pakashikana, si umeona ile kovu hili, ili la huku hili.
Ili hapa.
Hili. Kwa hili likashikana na hii huku. Na hivi vidole vika hivi. Kwa nikaanza kufanyia mazoezi mwenyewe. Nafanya mazoezi, nafanya mazoezi hivi.
Do, sasa watu wana
Hivi nafanya mazoezi. Kwa vingine vikaanza kunyoka, hiki kikakataa. Nikasema safi, kama kimekataa, huu ndio ushuhuda wa mimi.
ambao leo ndo tunatushuhudia leo.
Ndio life, unaona? Sasa vingekuwa vyote. Kwa hiyo hata hiki kidole kimebaki hivi ni ushuhuda. Kwa sababu vyote vingekaa vizuri au mwili wangu ungekuwa hauna makovu. Hapa ningeshuhudia leo.
Kwa ngumu.
Ingekuwa ngumu, hata mtu mwenyewe asingenielewa. Ndio maana saa ingine nikitembea nikianza kuhubiri au kuimba, kisha jamani mimi nilipata hivi na hivi, unaona huyu jamaa kuja kutupiga tu hela hapa msanii tena katoka da.
Singekuelewa.
Huyu msanii. Ila kwa wanaojua na walioniona wanajua huyu anasema nini.
Kitu cha kuelewa.
Kwa hiyo nikauguzwa muda wote huo nikiwa hospitali.
Labda tuwakumbushe, ilikuwa ni muda kwa miaka mingapi unauguzwa?
Tangu 2004 hadi 2009. Kwa pale ndipo inuka tu kitandani kaka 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 kaka. Nikaenda kwanza chooni. Nimefika huku na nasukuma mguu, navuta mguu hivi. Hii imekamata.
Umekamata.
Nikafika hadi uani. Niliporudi sikuishia uani. Nipitiliza hadi nje, odini, yani hadi nje hadi odi ya pili.
Ujasiri uliokuwa nao.
Na niko sijavaa nguo.
Watu wanakuangalia.
Niko tu hivi wakasema yule kijana kaamka. Huku usoni makovu, yani kovu la moto, yani nywele hizi hapa kuaga na nywele hata moja.
Ndio maana naona kuna, kwa mfano mara ya kwanza nikajua ni style umenyoa.
Lakini inawezekana hizo ni alama.
Na hivi ni vialama, nywele zikiwa kubwa zinajitenga hivi. Hazioti hivi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikopitiliza nikarudi, taarifa zikafika, yule kijana kaamka, zikafika hadi kambini. Kwanza mimi cha kwanza nilitoka nje ya geti kwenda kutafuta kioo, kwa maana niliomba kioo nikatalia kunipa pale hospitali. Naomba nijione, hata uso tu nijione.
Waliona kwamba wewe mwenyewe utakata tamaa, yani kwamba sitapona.
Kwa hiyo wakanikatalia kunipa.
Usijione jinsi ulivyo. Labda ujione huku kwingine, ila uso usijiangalie.
Wakanikatalia. Nisijiangalie kioo. Ni kweli yani kote kwa kwekundu. Alafu hii nyama sasa hapa ndio ilikuwa nyekundu imechimbika. Unaona kama hapa pamechimbika hivi.
Hapa mabonyee.
Hii ni sehemu yangu hii.
Labda si watazame. Sawa sawa.
Unaona kama huko kuko sawa. Hii ni sehemu yangu alikata hapa. Tap ndo akaweka hapa.
Serious?
Hapa na ndevu haziotagi.
Hebu nishike kwa kushuhudia. Hii ni nyama, sio nyama yake.
Sio ya hapa yani pamekaa hivi.
Aise?
Wakaeka nyama.
Nasikiaga hivi vitu watu wanakata nyama ya labda kalio wanapeleka sehemu fulani.
Wapeka sehemu fulani. Sasa mimi ya.
Sasa hapa ndo naona kwako live kwamba ilikatwa nyama ikawekwa sehemu nyingine.
Na haya nasema kwa sababu gani? Kwa sababu na ujasiri hata kile ambacho ninakifanya sasa hivi kwa maisha mwangu. Ndicho ambacho pengine ni kusudi la Mungu unajua kwamba uwezo wa Mungu upo na mtu kama akiamini unadhihirika kwake, inakuwa dhahiri kabisa kwamba mimi Mungu naishi na huyu mtu.
Bah.
Kwa hiyo wakaniuguza hapo, wakaniuguza kwa tabu kabisa. Kwa hiyo nikafuata kioo kwanza. Nikatoka nje ya geti, anaenda wapi mumkamate?
Kujitazama.
Nikamwambia mnaomba mniache. Huku na ti pale nje ya hospitali ya General kuna visaluni vile. Ilikuwa kama saa 3 wameshafungua. Cha kwanza nikaingia saluni, pa kujiangalia kwa kioo hivi nikazimika.
Hivi ni mimi?
Hivi ni mimi? Mbona nilikuwa kijana mzuri? Mbona nilikuwa yani mwa vizuri Imekuwaje nimepatwa na nini?
Uso umeharibika.
Hapo ni wiki sijajiona, yani siongei na mtu yeyote. Mwa vizuri. Huku nywele hamna hata moja, nilikovu tu. Kwa sababu nyingine mimi naangaliaga nywele zangu hizi na hivi.
Unajua ni muujiza.
Naonaga hivi.
Ni muujiza kwa sababu najua watu wakishaunguaga nywele huwa zioti sometimes wengine. Lakini wewe ni muujiza, Mungu akakurudishia hata ngozi naona.
Na mpaka sasa hivi mwili wangu huu. Mimi mwili wangu huu. Hata usema napakaga mafuta au kuweka chochote sasa hivi. Ni mafuta ya kawaida 1100 ya mgando yale. Umeona vizuri? Ndio naweza nikaoga nikapaka. Alafu nang'aa yani nashangaa hiyo kwa nini?
Kwa asili wewe ni mweupe.
Umeona vizuri? Sasa ukimwona dadangu mimi ndio nilikuwa nafuata rangi yake. Na hii sura kama Kishomali. Umeona vizuri? Yani kwa hivyo yani.
Asili ni mweupe. Kwa hiyo kuungua kwako kumeleta ueusi fulani.
Uweusi fulani sababu hapa sinaga mimi ngozi yote ambayo iliyobaki kwenye mwili wangu ambao ni ndio zaliwa nayo.
Uzaliwa na wote nyingine mpya.
Kwa hiyo ni ngozi nyingine mpya.
Kwa hapo tunaweza tukasema ni kazi ya Mungu sasa hivi.
Sasa mimi hapo sijafanya chochote.
Hapo
Yani hapo ni yeye mwenyewe na anadhihirika. Kama watu waamini ushuhuda unaosema huu hapa, aende amuulize Afande Mbele ambaye alikuwa mkuu wa kikosi na sasa alistaafu, nadhani alistafia Ruvu, aulize operation ya jeshi, operation utandawazi,
Sawa sawa.
bogi la Makutupola, aulize 2004, aulize habari hii hapa, amuulize kwa sababu taarifa zangu mimi nilikuwa askari, Davis Mwamnyange ambaye alikuwa mkuu wa majeshi, kwa sababu hata cheti changu mimi cha kukabidhiwa cha jeshi alisaini yeye. Na maana taarifa za mimi kuungua ni alikuwa nazo.
Serikali pia inajua.
Mwa vizuri. Na faili ambalo lilikuwa nauguziwa mara ya mwisho sasa ambalo liko Lugalo. Lakini sasa kwa uzima ndio nao. Watu wakasema bana fata ulipwe. Mimi nilipwe na kati hivi sasa hizi ndio ni unajua vizuri. Tunaona da mbona nimepata neema. Mwa vizuri. Okay?
Mtu niliyekuwa napelekwa kuzikwa.
Mtu niko mbona nimekuwa hivi nilivyo? Nikasema hapana. Na hichi ndio kinachonitafakarisha wakati wote. Kwa nini sikufa wakati ule? Kwa nini naishi sasa? Kwa nini mimi nifanye nini? Unanikuta naishi ni kama vile yani mimi ni mtu wa kuondoka, yani saa yoyote, yani ni mtu fulani yani. Umeona vizuri? Yeah. So nikaenda kwenye kioo, kujiangalia kwenye kioo hivi,
Hivi ni mimi? Mbona nimebadilika?
nilizima pale pale kwenye saluni yani.
We.
Fahamu ikapotea. Wakanibeba, wakarudisha tena hospitali. Kuja kuamka kama kesho yake hivi.
Du.
Kwa nikaanza kulia sasa upya. Ndio nikaanza kulia sasa, kulia. Kweli mimi ndio nimekuwa hivi? Nimekosa nini? Kwa sababu gani? Unaona vizuri? Lakini kingine ambacho niko pale pale hospitali, mimi naumwa vibaya.
Na hapo
Akiletwa mtu odini, sio hiyo odini pale. Usiku unahisia kenga limeingia, kitu tena kimeingia kimeenda mtu kawekwa. Unashangaa saa 9 mtu anakoroma katika moto. Asubuhi unashangaa amezungusha ile nani ile kitambaa kile. Sio vizuri? Kashakufa.
Alafu unaona mimi mzima.
Alafu mimi ndio mgonjwa hatari huko ndani, nimekaa miezi hizi yote, kwa nini?
Na
Atakufa hamna. Ni kwa nini? Kwa akili fulani kana najengeka ya kuamini Mungu, ya kutumaini Mungu, japo sijahubiriwa huyo Mungu.
nakupa hope, tumaini Mungu.
Unaona vizuri?
Ndio hicho nitaka niulize, ulikuwa umeokoka enzi hizo?
Tena nilikuwa ni kijana wewe, mimi ningeokoka kwa hivyo, kwa kuhubiriwa eti Yesu anaokoa. Wewe hivi unanionaje? Hebu niangalie.
Kwa shida zote hizo unapata ulikuwa nje ya wokovu
Kabisa. Hebu niangalie tu kwanza, niangalie. Wewe niangalie tu. Kama mimi ningeokoka, yani naokokaje? Eti Yesu anaokoa. Yesu ni Bwana, naokokaje? Yaani naanzaje kuwasikiliza walokole?
kwa enzi zile sasa.
Ehe, hizo. Hizo yani hizo.
Sasa.
Kwa hiyo nikawa natafakari mle odini kwamba watu wanaletwa kwenye odi. So nimekaa miezi miaka.
Wanakuja wanakaa kidogo ameshakufa.
Anakufa mtu.
Mimi bado naishi.
Mimi bado naishi, mara kitanda hicho, kitanda hiki, kitanda hicho, mimi nipo tu. Huyu wakaniita hadi mwenyekiti wa odi. Sio na nini, mgonjwa akija na mimi nene kamwangalie. Sasa huyu ataondoka yeye au nitaondoka mimi? Mimi narudi niko hoi.
Sasa
Asubuhi tu ndo wanabeba tu nani yao. Wanabeba, mimi bado nipo. Kwa hiyo nikaanza kuuguzwa upya sasa, kumfuatilia. Ndo mamangu akaja, mamangu akaanza kuniosha upya, upya kabisa sasa, yeye kama mama sasa.
Mama mzazi yule ambaye alikuwa anaishi Dar.
I love my mama. Nampenda sana mamangu. Hata naye anajua anasema gani da. Sio anasema gani, sio hata nimpe nini.
Mama huwezi kumlipa chochote.
Wewe lakini mimi nikimwangaliaga hivi.
Mama hata kumnunulia sabuni ya 500 ukampa kwake ni zawadi kubwa sana. Kwa sababu huwezi kumlipa. Mama ni kama Mungu vile, Mungu wa duniani. Mama huwezi yani yule ni kwamba utakachompa ni zawadi tu kwamba mama anakushukuru.
Kwa hiyo
Yani sio kwamba yani sijui na unanielewa?
na alipokuja kwa wakati mwingine ndio nasema ndio ilinisaidia, kwa sababu alikuwa ananiosha kwa mikono yake vidonda. Unaona vizuri?
Maana wengine walikuwa naona labda ukinyaa hawezi kufanya
Vidonda mwingine anasema unaona vizuri. Hasa akiosha vidonda kweli nalia naumia, lakini kitoka bafuni matumaini. Brother natoka bafuni nanyenyekea hivi, nafanya yani nafanya hivi mguu. Yani maumivu yani natembea hivi yani.
Maumivu
Hivi yani. Ndio naenda kwenye kitanda. Nikakaa naye pale, akaniambia mwanangu usifanye tena. Hapo sivai nguo yote. Yaani mimi niko kama nilivyo yani. Yaani napita odini hivi, napita naenda huko yani sawa na nishazoea kwa sababu nikivaa nguo ile nguo inanata kwenye hivi nani.
Inanata kwenye ngozi.
Kwa pakulala pale uliweka tu gozi la plastiki. Kwa nikilala gozi lile alishiki kama kitambaa.
Alishike linakuwa teleza
Linateleza. Ndio ile ngozi itabaki kwenye pale. Lakini ukifuta sinatoka na iwezi ile gozi kakaa kwangu. Kwa vinaachana. Kwa ndio ikawa pone yangu. Kwa kunifunika mimi walikuwa wamenitengenezea kama ka stand fulani hivi.
ambavyo havigusi mwili.
Kwa hiyo ambapo havigusi mwili kama ienda hadi pale kwenye kitanda hivi. Kwa hiyo wanafunika juu. Wanafunika juu hadi kimeenda kule, mtu tu anaangalia kichwani hapa, ananiangalia hivi, afu ananiangalia hadi kule ndani.
Alafu uweze ukapata hata utamu wa usingizi. Unajua utamu wa usingizi hata ukiwa iwe mwilini ikinasa hivi ndio utamu wa usingizi.
Shuka liwe mwilini.
Sasa ile vinakuwa tofauti hata sawa.
Ndio mimi nakwambia naogopa baridi. Ndio mimi nakwambia naogopa baridi. Na vizuri. Basi Mungu si Mungu. Mungu ni Mungu. Yeye ni yeye na hakuna kufanana naye. Nikaanza kupata sasa uponyaji. Alipokuja mzee mmoja anaitwa Mchungaji Chipanjiro. Yuko Dodoma.
Samahani kidogo. Naona kama kuna sauti. Ni TV eh?
Naendelea eh?
5, 10.
10 10.
Okay.
10 tutamaliza.
Akaja huyo mchungaji Chipanjilo. Chipanjilo ndio akaanza. Sasa si anapita anahubiria watu mle ndani. Wagonjwa naye anataka maombi. Nikasema hapa mimi ndio wa kwanza mzee. Maombi tena? Umeokoka? Anambia hapana. Nataka upewe. Ni huyo alikuwa ni askari naye. Kwa akipita ananiangalia asubuhi ndio anapanda gari aenda wapi? Kazini yende kwa anapeleka taarifa kule. Na yeye alikuwa ni askari lakini kaokoka. Kwa sasa kana ananiombea asubuhi, akirudi jioni, anaenda nyumbani lazima apite pale hospitali. Ananiombea. Asi imani ndio ikaanza kuni
Hofu ya Mungu ikaanza kuingia taratibu.
sasa akiondoka mimi natafakari, Mungu anakupenda. Umekaa mpaka leo hospitali. Mbona hivi na hivi na hivi? Lakini nikiangalia kumbe kweli. Yeah. Naanza kuona kumbe kuna kitu kinaweza kaendelea. Kwa hiyo nikaanza kujifunza, akija nakaa nasoma Biblia, ananifundisha, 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 ananifundisha. Nikaendelea, nikaendelea. Sasa nimeshapona kiaina ni na nani na naanza kupatapata nguvu namna hii.
Makovu yashaanza kuziba baadhi ya
Mkataba wa jeshi, mkataba wa jeshi sasa unafanya nini? Unaisha ila kujitolea. Na mimi vijana rudi nyumbani. Elimu yangu mimi darasa saba. Sekondari haina cheti. Si nilikimbia.
Sasa
Elimu yangu darasa la saba.
okay.
Inabidi nirudi nyumbani. Nakumbukaga mimi nilienda tu pale dirishani. Kakinga tu mkono, wakanipa cheti na nauli. Nikarudi nyumbani.
Na sorry, wakati tunarudi nyumbani kidogo vidonda vimeshaanza kukauka.
Hamna. Kauka vipi?
Wakasema nenda hivyo hivyo nyumbani.
Vidonda nimeondoka navyo. Yaani nimeenda kuponia mbele huko kwa mchungaji mwingine aliyeniokota barabarani mbele huko.
Unaenda nyumbani. Kabla tujafika. Kwa hiyo tuendelee hapo.
Unaona? Sasa nikasema sasa mimi sasa askari gani alishakuwa ni fiti. Hivyo hata ukimpeka kwa TANAPA au mlinzi wa magereza hawezi. Lakini mimi kwa kitu fulani nilikuwa napenda kile cha muziki.
Fani yake.
Cha muziki kile, unaona vizuri? Na ambacho mimi nafikiri wewe umeniona kutokana na kupitia huo muziki, na ndio maana leo nimekaa kwenye kamera hii.
Kupitia kabisa kabisa.
Sio kama nilienda shule, sio kama nilifanya chochote, sio kama ni huo muziki ambao nilisomaga zamani. So nikarudi nyumbani. Sio kitu chochote nyumbani, sio kitu chochote. Ikabidi sasa nianze kuuza urembo. Urembo unajua? Sababu nimekaa ndani nimeshachoka ndani, washaniguza miezi kama mitano. Yaani kwanza ndugu wenyewe wanakaa pembeni.
Unauza urembo huku bado vidonda bado havijakauka.
Vipi? Havijakauka. Sema sasa mimi ndani.
Nitaishije?
Naona tu sasa mimi nishakaa sana ndani.
Na mama amerudi da.
Mama yuko da, mama yuko da.
Amerudi da.
Na kule Mafinga alijenga. Kwa hiyo mimi nikarudi Mafinga kule kwa amejenga. Kwa sababu Mafinga Kinyanambo B hapa.
Mafinga ni sehemu gani pale? Napajua.
Kinyanambo B.
Kama unapajua Mkombwe.
Mkombwe.
Mkombwe mimi ndo nimekaa pale. Kama unamjua mfanyabiashara mmoja alikuwa anaitwa Shoti.
Shoti.
Kwa mfanyabiashara mkubwa pale sokoni.
Mimi ni ukoo wa wale kina Lukambinga. Mwa mkoa alikuwa anapasulisha mbao.
Namjua mkoa.
Kina Ngema, kina Mgisha,
Ngema. Kumbe wa nyumbani Ngema.
mimi ndio ukoo ya hao ndio. Yule ni mtoto, yule ni mjomba, mimi namuita mjomba, mama yangu mimi ni mdogo wake.
Nawajua wale.
Lakini kama ingekuwa uwezo wa kufanya biashara kama wao, ningefocus biashara.
Kina Mkombwe.
Mbona wao wanafanya biashara? Kuna kitu nilikuwa natamani mimi nikifanye, hiki cha muziki. Nashukuru kwa sababu kile ambacho nikifanya wakati niko mtoto ndio kimenikutanisha mpaka leo ya muziki. Kwa hiyo ndipo nyumbani naona maisha hayaeleweki, nikaona sasa mimi nitakaje hivi? Ngoja hata nitafute hata vile vieleni nianze kutembeza huku naumwa.
Sasa.
Nikauliza kwa nini ni mimi nimeanza nini? Kwa nini sikufariki? Kwa nini hivi? Nikuta.
Kaanza biashara ya urembo.
Nikaanza ili nitimize ndoto yangu sasa, pengine sasa kwa sababu nishaandika nyimbo nyingi kwenye mapito yangu, nishaandika nyimbo nyingi, nitamwambia nani niende nikarekodi, atanipa hela. Kwa hiyo nikafanya nikaanza sasa harakati za mimi sasa huku naumwa nianze kurekodi. Harakati nianze kuanza kurekodi. Na niko Mafinga.
Na ukiangalia kipindi hicho muziki ulikuwa unaonekana wahuni. Mtu Kimbaimba muziki ya Bongo Flava zamani, lakini ilikuwa inaonekana huyu anapotea huyu.
Sasa nyumbani kwetu sisi kwa mama akaniambia, sasa wewe kama unataka muziki, si wewe ufanye muziki kama wanafanya kina Remmy Ongala, kina nani, unaona vizuri? Pigiwe gitaa na nini uimbe. Nikamwambia sasa mbona huko ni kazi sana, utakuta vyombo wapi? Kwa nikaa naandika ile jioni, nimekaa naimba, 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 naimba. Huyu mwingine anasema anapiga kelele, huyu naye mgonjwa maisha shamchapa. Unaona vizuri? Kwa kila mmoja anaongea la kwake. Huyu jamaa yupo yeye ana madaftari ya kuta ameandika daftari zake za nyimbo. Unaona vizuri? Wengine wanawashia moto. Hizo daftari za nyimbo. Wengine wanatupa unakuta liko nje. Nitafika kule ninakotaka kufika. Sijui. Na huku lisha. Kwa hiyo nikaanza mimi sasa nilipataga hii ndio nikaanza sasa. Sasa imani ishaniingia sasa ya Kristo. Unaona vizuri? Hapo katikati nishakuta imani sasa ya Kristo imeshaingia ndani yangu. Ndio nikaanza kuambia sasa hao ambao nilikuwa wananizunguka wananikatisha tamaa. Nikaanza kuambia niacheni niringe nikiwa na nani?
Na Yesu.
Si unaona vizuri? Ndio wimbo wangu wa kwanza kurekodi. Niacheni niringe nikiwa na Yesu. Sikuimba hata mashairi mengi sana. Sikuimba hata mashairi mengi.
Hebu tupigie akapela hiyo niacheni niringe ninaye Yesu.
Niacheni niringe.
Kwa wale ambao labda wamebahatika kukusikia makanisa mengine ambao umeimba, watajua huyu kweli ndio yule aliyekuja kanisani kwetu akaimba hiyo kitu.
Akasura nakafahamu aka. Wanakajua.
Kwa hiyo lazima kwa sababu
Wanakajua. Mimi sitaki niibe, sasa hizi sitaki niibe, sitaki ni video kwa uchochoro, sitaki niende, hao wananijua. Wananijua sana.
kwa sababu hata ulivyokuja Mlima wa Moto najua sasa hivi wameshakuelewa. Yaani jinsi ulivyoimba pale madhabahuni, yaani zile staili zako ulale chini pale. Kwanza watu walikuwa hawajakuelewa, ulivyoanza tu watu wamekaa kimya.
Kwa kama elewi.
Inapopiga ile rumba wamekaa kimya. Ilivyokuwa inasogea watu wamekuelewa.
Sasa umesema niimbe. Okay. Niacheni niringe, oh niringe, niacheni niringe mimi nikiwa na Yesu. Niacheni nicheze, oh nicheze, niacheni nicheze mimi nikiwa na Yesu. Ninapotembea mimi niko salama, nimefunikwa mimi na damu ya Yesu. Na kazi yangu nayo ipo salama, imefunikwa nayo na damu ya Yesu. Ni huyu Yesu mimi ameniokoa toka tabuni, yani mpaka rahani. Kwa kujitoa leo ninamtumikia, kwa mapenzi yake mimi ninamshukuru. Mimi niacheni niringe, oh niringe, niacheni niringe mimi nikiwa na Yesu. Kule Dodoma yalinikuta mabaya, nani aliyedhani kama mimi ningepona? Nimepona, nimebadilisha laini. Wewe shetani mimi unipati tena. Mimi niacheni niringe, oh niringe, niacheni niringe.
Acheni niringe, niacheni niringe.
Sasa hapo ndo naingia na mimi naanza kucheza na ringa. Kwa hiyo nikaanza kuambia wewe, huyu mbwana anajigamba analinga na mavidonda. Huyu kachanganyikiwa maisha.
Hapo na vidonda na una niacheni niringe.
Na vidonda na yeye naimba na cheni niringe. Naimba hadi machozi yananitoka, nikumbuka rafiki zangu, jeshi nimekosa. Muziki naotamani niuimbe ndio huu hapa, naimbia nawapigia kelele, naimbia na cheni niringe. Kwa safari yangu ikawa ni ngumu kuanzia hapo. Kwa ni story ndefu sana. Tuweza hata kumaliza leo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Nikapita nikakutana na watumishi wengine wakaanza kunirekodia nyimbo, mpaka hiyo wengine wamerekodi au nini. Kwa ni vitu vingi ambavyo naweza nikasema hapa, lakini si yote.
Yote ni kumshukuru Mungu.
Yeah.
Kumshukuru Mungu.
Yeah.
Ndugu mtazamaji, tumesikia kile ambacho amezungumza ndugu yetu hapa. Nadhani umejengeka na kimekutia, umejifunza jambo na imani yako imekuwa. Hii story ni ndefu. Mimi naona kwa leo tuishie hapa. Hii ni part 1. Tutamtafuta siku nyingine, tutaendelea na part 2 ili aweze kutuelezea maisha yake sasa baada ya wokovu. Ameanza kuimba gospel na changamoto anazozipata sasa hivi Na maisha yake ya wokovu sasa hivi yakoje na nini anataka kutuambia sisi ambaye tunamtazama na kumwangalia kile anachokifanya. Mungu akubariki sana na nikukaribishe sana. Labda kumalizia malizia, watu wangependa labda kuwasiliana. Tumesema tutakuwa na part 2 yake, tutakuwa na part 2 yake.
Mimi natumia namba ya simu ambayo ni
Labda mtu anataka kuongea na wewe,
0757 0757 55 39 83, 0757 55 39 83. Kwa nini nimechagua namba hii moja? Kwa sababu nitamani kwa wakati huu nipate utulivu mwingi, kwa sababu kule nakoenda natamani niwe na nguvu, unajua. Kwa hiyo natumia kitu kimoja hiki. Na kusema nitafute ile Instagram sijui nini mimi kwa sababu kuna maono fulani Mungu alinipa, natamani nifike kule.
Huko huko.
Na mwaka kama hivi umeanza, najikuta niko hapa hata sielewi ni nini, vizuri sikupanga.
Kweli ni muujiza, ni muujiza. Hii leo ni, unajua watazamaji, leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023.
Kwa hiyo nini naona
Interview hii tunayofanya tumeanzia saa 9 na sasa hivi tunaenda kama saa 10 hivi kama sikosei.
Mimi hata sijui saa ngapi.
Saa 9 usiku ndo tunafanya hii interview na sasa hivi tunaenda saa 10 au tunaenda saa 11 kama sikosei.
Saa 10.